Maafisa wa usalama walishika doria katika maeneo mbalimbali nchini ikiwemo kaunti ya Mombasa. Maafisa hao wakihakikisha kuwa wamekagua kila gari la umma ili kuhakikisha waandamanaji hawajaenda mjini kushirikiana na wenzao kwenye maandamano dhidi ya serikali. Anastasia Mukabi na uketo wa taarifa hii.
Siku ya 8/8 kabla ya saa 8, siku ambayo ilitarajiwa kwa hamu na ghamu. Afisa wa usalama katika kaunti ya Mombasa walishika doria kupinga maandamano ya leo dhidi ya serikali.
Kana katika mgao wa serikali.
Maafisa hawa walihakikisha kuwa wamekagua kila gari la umma ili kuhakikisha waandamaji hawajasafiri mjini kushiriki kwenye maandamano ya vijana wa Gen Z.
Caught in a surprise, so they do not want to be caught in this surprise. That's why they are still in the streets, trying to quell the situation.
Baadhi ya waandamaji wanapinga kuwa mpango wa serikali kupeleka vijana kufanya kazi nje ya nchi badala ya kutumia talanta na vipaji vyao kuendeleza nchi.
Maandamano haya ni ya kulegeza kamba, manake huyu jamaa amekaza vyuma kama vile Magufuli alivyokuwa amekaza wakati ule. Tunaona sahihi kama petroli iko juu, mafuta hapa Mombasa kuna wakati tumetafuta katika sheli zote tukakosa, ikawa mafuta ya taa hayapatikani. Hiyo kwanza ni tatizo. Bei ya bidhaa imekuwa juu. Kwa hivyo wananchi, alafu cha pili watu wamesoma, wamemaliza ma university, wengine wamemaliza ma college, wengine wako na ma engineer, hakuna kazi, factories hakuna. Tukashangaa President William Samoei Ruto akasema kwamba ametoa pesa kuinvest vijana wachukuliwe wakienda nchi za nje kwenda kufanya kazi. Sasa vijana wakienda nchi za nje kwenda kufanya kazi, nchi yetu itafanywa kazi na nani na itaendelezwa na nani?
Hofu ya maandamano ilienea katika eneo la Kitengela, mji ambao umejulikana kuwa na maandamano ya machafuko. Wafanyabiashara wengi huko Kitengela waliamua kufunga biashara zao kutokana na kutokuwa na uhakika wa maandamano wa 8/8. Licha ya kuhakikishwa na shirika la usalama kuwa usalama utaimarishwa. Anastasia Mkabi, Runinga ya TV.